Shalom, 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 mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniwezesha tena kunipa kibali au amekuwezesha na wewe pia kukupa kibali cha kuweza kuiona siku ya leo. Kwa kweli sio ujanja, ninataka uelewe vizuri, sio ujanja au sio akili au sio fedha, sio cheo tunaweza kutumia ili tuweze kuiona siku ya leo au tuweze kuifikia wakati huyu tungali hai, lakini ni kwa fadhili na neema za Mwenyezi Mungu. Kuna ndugu, kuna warafiki wa kiroho, kuna watumishi wa Mungu ambao tunapewa taarifa kama tayari wamekwisha badilisha majina yao ya kuitwa marehemu. Sio kwamba hawakupenda kuweza kuiona siku ya leo, sio kwamba hawakuweza kuiona saa hii, lakini na wengine walitamani kuiona, lakini tayari Mungu naye ameweza kuwachukua, wamebadilisha majina. Basi mimi na wewe tumefanya nini? Tumetoa nini? Tunawazidi nini? Ni kwa neema tu na fadhili tu. Hasije yoyote kaweza kujivuna. Ni kwa sababu nina uwezo wa kuweza kujitibisha, ni kwa sababu mahali nilipo kuna mahospitali mazuri, ni kwa sababu nina fedha kuweza kujitibisha, ni kwa sababu cheo changu wananishughulikia haraka, wananisaidia haraka. Amuna. Ni kwa neema na kwa fadhili tu. Maana tukisema hivyo, kuna wengine walikuwa kama hivyo, lakini wamepata ajali. Wamepata ajali, wangeweza kupata nafasi ya kuweza kujitibisha, lakini hakuweza kupata nafasi hiyo. Ila ndio maana ninakwambia mtoto wa Mungu, basi twende mbele za Mwenyezi Mungu na kumwambia asante. Mungu ana makusudi yake, anataka basi tumuombe wakati ambao tunamaliza kuishi katika, ambao tunabakiza kuishi hapa ulimwenguni au hapa ugeneni, tuweze kutenda mema, kutenda yale amupendezaye. Twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti aliyo hai, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunakuja mbele zako tukisema kwamba wewe ni Baba yetu na Mungu wetu. Hakuna Mungu mwingine ambaye anaweza kufananishwa na wewe tangu mwanzo na hadi leo. Wewe ndio Alfa tena ni Omega, mwanzo na mwisho. Utukuzwe e Mungu wetu, uinuliwe nasi tushuke, uongezeke nasi tupunguke, maana wewe ni mtakatifu, wewe ni Adonai, wewe ni Mungu peke unaostahili kupokea sifa na utukufu na heshima. Mingine yote ni miungu. Tumeona fadhili zako, tumeona kuamuka kwa mapenzi yako, tumeona kufikia saa hii ni kwa mapenzi yako, sio ujanja tumetumia. Tumesikia ndugu, tumesikia warafiki, tumesikia wengine tukaona na macho yetu, au tumepata taarifa wamebadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Baba, basi tunaomba ukatuepushe, ukatulinde, uepushe na uovu wakati tunaobakiza kuishi hapa ugeneni. Na ndio maana mimi pamoja na msikilizaji wangu tunanyenyekea, tunaanguka chini ya msalaba wa Yesu nikisema, Bwana Yesu, ninakuja kwanza mimi binafsi, naomba peleleza moyo wangu, naweka moyo wangu mbele zako Bwana Yesu, ukanipeleleze. Tazama mara ambapo nimeweza kukosea, tazama mawazo yangu, fikiria zangu, tazama msemo wangu Baba, mahali popote ambapo nimeweza kukosea, au tazama huduma ambapo jinsi nimehudumia watoto wako wa kike na kiume. Baba, mara ambapo sikuwahudumia kama ingenipaswa niwahudumie, basi moyo wangu uko mbele zako, siweze nikajificha mbele ya uso wako Bwana. Naomba ufinyange, niponde, nikanyage, nioshe, ukanifue. Natamani moyo wangu ufanane na moyo wako Yesu. Ninaomba katika ibada ya maombi, ili shetani asipate nafasi ya kunishitaki, ila niende kumshitaki mimi katika muda na saa hii. Na ndio maana ninasogelea kijito chako cha utakaso, niweke huru, unipe kibali kamili. Asante Bwana Yesu. Na nina neno moja ninazidi kuomba Bwana Yesu, nitazidi kuliomba wakati wote ninapoishi hapa duniani. Linda moyo wangu, usiruhusu dhambi isikuwe na mamlaka, isikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Nifundishe njia zako, niweze kutenda mema kama vile we mwenyewe utakavyo. Asante Bwana Yesu. Na muda unasaina mukuleta msikilizaji wangu ambaye anasogelea kijito cha Kijito cha utakaso, ambaye anasogelea kiti cha rehema, amekubali kufanya toba na msamaha katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Bwana Yesu, naomba ukamuoshe na ukamtakase mrehemu, ambaye ameelewa kwamba maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Mwenyezi Mungu. Maombi ya mwenye dhambi, maana umesema katika neno lako Isaya, katika kitabu cha nabii Isaya mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 15 kwamba hata wakiomba kwa wingi, hata ukiomba kwa wingi, lakini utauficha uso wako, maana mikono imejaa damu, maana roho imejaa dhambi. Na ndio maana mtoto wako anajileta mbele zako, anaomba muoshe, mtakase, msafishe, ili maombi yake asikuwe kelele mbele ya uso wake, mbele ya uso wako. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima ni vyako. Ndiyo maana muda na saa hii Baba, ninakuja mbele zako tena. Niko mbele zako sio kwa ajili nionekane mimi, na sio kwa ajili ya utukufu wangu, bali ni kwa ajili ya utukufu wako. We ukainuliwe Baba Mtakatifu, mimi nikashuke, we ukaongezeke, mimi nikapunguke. Maana wewe ni mtakatifu peke, hakuna Mungu mwingine. Unatenda mambo ya ajabu, nyingine yote ni miungu, ila wewe ni Mungu wetu na Baba yetu. Ndio maana ninakuomba nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako. Achilia Roho Mtakatifu akuwe mratibu mkuu katika kipindi hiki cha maombi, akuwe mratibu mkuu katika mtoto wako wa kiume na kike, mahali ambapo naomba pamoja nami, mahali ambapo atapoenda kusikiliza ujumbe wa leo, uweze kumwongezea tena imani, uweze kumfungua tena katika safari yetu ya kuelekea mbinguni, ili na uweze kuzaa matunda na tena matunda ya kudumu. Nami nitakapomaliza safari yangu, huduma yangu, ndipo nitasema nimefanya huduma. Na ndio maana ninaukabidhi tena Bwana, ninaomba tanda neema juu yangu, achilia mwangaza na nuru ikafunike maeneo haya, achilia malaika wazunguruke maeneo haya kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana Yesu. Asante Baba. Na ndio maana ninamnyamazisha shetani. Shetani akasikie, ibilisi akasikie, hana mamlaka kuweza kuizuru huduma ya maombi. Rimasakarika takoroko tarimamasika, nafuta kwa jina la Yesu, asimuzuru, nafunga simuzuru msikilizaji wangu. Haijalishi iko ndani ya kitanda, haijalishi iko ndani ya hospitalini, iko itandani, haijalishi iko safarini, iko shambani, akanatembea tu, anasikiliza ujumbe huu, amekaa kwenye kiti, mahali popote alipo. Bwana, ninaomba shetani akatoweke, asimletee mipango mingine, asimletee mawazo mengine, ila poteza usikiliza neno lako. Ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti nimefunga mamlaka yote ya Ibilisi. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu toka pande ine za dunia. Namshukuru Mwenyezi Mungu, naamini kwa wale walio kwenye grupe. Mtumishi wa Mungu Jesca Joseph ndiye aliyosimamia neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Luka. Luka sura ya 18, sura ya 18 alisoma mstari yule ambao alisoma mstari ule wa kwanza ambao Mungu anatuambia kwamba inatupasa kuomba bila kukata tamaa. Inatupasa kuomba bila kukata tamaa. Maana yake mtumishi wa Mungu aliendelea kusema, alielezea habari ya mjane ambaye mwendea mmoja aliendea, alikuwa naomba ili aweze kupata haki yake, lakini akaenda mara moja mara mbili hakuweza kufanikiwa, akaendelea, hakuweza kuchoka. Sijui kama unapokwenda mbele za Mwenyezi Mungu, mtumishi wa Mungu alisema unaenda mwezi mmoja, unaenda wiki moja au siku tatu, unaanza kulegea, unaanza kunungunika, unaanza kukata tamaa. Je, Mungu anasikia maombi yangu? Mungu asikie manunguniko. Mungu atasikiliza manunguniko. Kila mara ninakufundisha mtoto wa Mungu kwamba Mungu anaonekana haijalishi katika matatizo, wewe katika changamoto, wakati wa kunungunika, wende ukamsifu Mungu, wende ukamshukuru Mwenyezi Mungu katika shukurani. Mungu atajibu hitaji yako, atajibu shida yako. Lakini ukiingia katika hali ya manunguniko na kunungunika, usitarajie kupata msaada. Wana Israeli walinungunika, walianza kumtukana na wakamtukana na mtumishi wa Mungu Mose. Kwa nini umetuleta hapa kwenye nani? Umetuleta mahala ambapo Ni nyakani, hakuna chochote. Umetuleta shambani, umetuleta tufia hapa na njaa, karibu ya nani ya bahari nyekundu tena. Kwa nini umetuleta hapa tufia hapa? Mahali pala kuna kaburi zingekuwepo. Tumusifu Yesu Kristo. Ndio Mungu akaona kwamba hawa ambao kila mara wananungunika, wanaomba mauti, basi mauti itawapata, na wengi waliangamia. Na ndio maana ninakuambia kama mtumishi wa Mungu alivyosema, endelea kuomba, usikate tamaa, maana Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu anasikia maombi ya watoto wake. Kama unaomba, kama umejitenga na uovu, kila wiki, kila mara nazidi kukumbusha, lakini kama Ibilisi hajapata cha kuenda kushitaki mbele za Mwenyezi Mungu. Angalia katika msemo wako, katika mzungumzo wako. Jana nilisema omba Mungu aweke mlinzi juu ya mdomo wako, uombe maneno aliyo sahihi, aliyompendeza Mwenyezi Mungu. Tumusifu Yesu Kristo, jina la Yesu ipewe sifa. Lakini kama unakuwa unanungunika, unajitoka, usijani, Mungu haonekani katika manunguniko. Na usema mimi kwa nini hii? Kwa nini haya hajatendeka? Kwa nini? Mwachie Mwenyezi Mungu. Endelea kumwambia Mungu, haijaisha ya mambo ameenda hivi, lakini ninakutegemea. Msaada wangu hakuna utatoa kwa mtu mwingine, hatatoa kwenye miungu, utatoa kwako wewe Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, maana wewe ni baba yangu na Mungu wangu. Wewe ni Mungu, wewe unatukuka sana. Na Mungu atashuka, atasikia maombi yako na atakujibu. Lakini uangalie vizuri. Kila mara ninasema tengeneza maisha yako na jirani yako. Angalia jinsi unavyowajibika karibu ya jirani yako, ukiwa ni kazini, karibu ya mume wako, ya mke wako na watoto wako, ushirikiano wa jirani yako angalia, ili maana shetani asiende kupata fasi ya kwenda kukushitaki. Angalia, kuna mtu ambaye bado hujamsamehe, kuna mtu unamnungunikia, unasema kwamba sitamsamehe hadi nifike kaburini. Usidhani hapo maombi yako hawezi akapata kibali. Kwanza funga ule mtu. Na ndio maana mtumishi wa Mungu alisema endelea kuomba, usikate tamaa. Nafikiri kwa wale walio kwenye kundi wamekula na kushiba na watendao kula na kushiba neno la Mungu. Basi na siku ya leo nani kuja kuambia kwamba hatutajua, tunajua lakini kwamba tuna uhakika kama Yesu atakapokuja tutafanana naye. Una uhakika? Mimi nina uhakika kama Yesu akija leo nitafanana naye, utafanana naye. Karibuni mtoto wa Mungu katika neno la Mungu inayotoka katika waraka wa kwanza wa Yohani sura ya 3, nitasoma mstari wa 3 hadi mstari nitasoma mstari wa 2 hadi wa 3. Waraka wa Yohani sura ya 3 nasoma mstari wa 2 hadi wa 3. Nami nasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Wapenzi wangu, sisi ni watoto wa Mungu sasa, lakini bado haijaonekana wazi jinsi tutakavyokuwa. Lakini tunajua kwamba wakati Kristo atakapotokea tutafanana naye, kwani tutamuona vile alivyo. Kristo. Basi kila mtu aliye na tumaini hili katika Kristo hujiweka safi kama vile Kristo alivyo safi kabisa. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu inakuja kuwatia moyo wale ambao wanamwamini Kristo, wale ambaye Kristo ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wale ambao wanasema kufa ni Kristo na kuishi ni Kristo. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa.
Inakuja kukutia moyo tena, maana inasema kwamba tukiitwa watoto wa Mungu, kama ninaitwa mtoto wa Mungu, kama unaitwa mtoto wa Mungu, ni kweli bado haijafunuliwa ile jinsi tutakavyokuwa, lakini tunaokuwa na uhakika, maana kwa kuwa maandiko yanahakikisha Yesu atakapotokea tutafanana naye, utafanana naye. Mimi nitafanana na Yesu, wewe utafanana na Yesu. Tafakari ndani ya moyo wako, tazama mwendo wako, nitazame matendo yangu, nitazame matendo yangu, ukatazame matendo unayoyatenda. Unaona matendo unayoyatenda. Yesu atakapotokea, kama akitokea usiku, kama akitokea mchana, kama akitokea katika usiku wa manani au alfajiri, utafanana na Yesu, utamuona uso kwa uso. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Tuangalie, tazama mwendo. Sijui kama unatamani umuone Yesu, sijui kama unatamani umuone Yesu. Mtumishi wa Mungu, najua siku zilizopita alisema Zaburi ya 27 mstari wa 4, neno moja ninalolitaka kwako Bwana, nikale nyumbani mwako, nione utukufu wako. Unatamani kuona utukufu wa Mwenyezi Mungu, unatamani kuona makerubi maserafi wakisifu mbele ya kiti cha enzi, tukiungana, ukiungana nao. Haleluya, haleluya, mtoto wa Mungu. Na ndio maana maandiko na hakikisha natuambia kwamba maana haijatokea wazi jinsi tutakavyokuwa, lakini tunajua kwamba wakati Kristo atakapotokea tutafanana naye, kwani tutamuona vile anavyofanana, tutamuona uso kwa uso. Unapenda muone uso kwa uso Yesu? Unatamani we siku moja nawe ukamwone uso kwa uso? Basi tengeneza maisha yako. Kubali kwanza utengeneza maisha yako. Usiseme muda bado sijapata muda. Usiseme niko busy na kazi. Usiseme niko busy na mambo haya. Maana saa mauti inapokuja, wakati mwenye nyumba nakuja, haujijui. Unaweza ukasema nitatengeneza maisha yangu kesho, wacha nianze ni ile raha, wacha nianze nikule raha, wanza nimalize ya mambo, nianze niyakamilishe, ndipo nitaenda kwa Mungu. Utakuwa kama mpumbafu, maana kwa sababu maandiko yanatuhakikisha kwamba muwe macho, maana hamjui mwenye nyumba atakuja lini. Ingali inawezekana ikakuwa ni usiku wa manane, inawezekana ikakuwa alfajiri, inawezekana ikakuwa jioni, inawezekana ikakuwa mchana. Anaweza kuja, siweze nikapinga. Tumusifu Yesu Kristo. Ndio maana kila wakati mtoto wa Mungu nakukumbusha kutengeneza maisha yako. Mahali kama unasimamia watu, wasimamie kwa haki, wasimamie kwa haki, bila kula rushwa, bila kuonea yule ni mnyonge, maana yule mnyonge, maana yule maremavu, ule mlemavu, ule kirema, yule ambao ni kipofu, yule anaonekana ni mfupi, yule anaonekana ni munene, yule anaonekana ni mdogo, yule anaonekana ni mrefu, yule anaonekana ni mwembamba. Wote mbele za Mwenyezi Mungu wanalingana, wanayomcha Mwenyezi Mungu. Maana Mungu anatazama moyo. Ikiwa wewe ni hata ikiwa ni kipofu, lakini moyo wake kuna Yesu ndani yake, aliruhusu Yesu akaingia ndani yake, yule anatamani mbele za Mwenyezi Mungu kuzidi yule ambaye anaonekana na cheo kikubwa, kuzidi yule anaonekana ni tajiri, kuzidi kuonekana yule ambaye ana cheo cha juu. Maana ana Yesu. Maana yake Yesu ni mfalme wa wafalme. Ikiwa Yesu ni mfalme na anaitwa mtoto wa mfalme, tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana tuna furaha. Una furaha wewe ambaye umekubali Yesu, wewe umekubali maisha yako kuyachia Yesu, wewe unaojitoa kwa ajili ya wengine, ambaye Mungu amekubariki na wewe unabariki wengine, unawabariki wajane, unabariki maskini, unabariki wayatima, unawasaidia, unaonea huruma, ambaye Mungu ameumba moyo wa huruma, moyo wa upendo. Kuna moyo wa huruma na moyo wa upendo ambaye ameuweka ndani yako, unaojitoa, unaojitababisha kushughulika, kusaidia, kupiganana ili kanisa yo katika safari iendelee kusonga mbele. Unajitoa, unajiachilia. Wanapoomba mchango unajitoa, lakini wengine unaona kama ni masumbufu, unaona kwamba amekusumbua. Tumsifu Yesu Kristo.
Watumishi wa Mungu wanasema tusaidie, kazi ya Bwana isonge mbele, injili iendelee kusonga mbele, isambambe, watu wafunguliwe. Kuna watu ambao wanaishi katika vifungo, wafunguliwe. Lakini unakara kimya, unakara kimya, na fedha uko nazo na uwezo wa kusaidia uko nao, lakini kama jana alivyosema, wale maskini ndio wanajitoa, wale ambao hawana chochote ndio wanasaidia, wanajitoa. Unaendelea kuweka, lakini ninasema kwamba heri aliyo na hazina, aliyojiwekea hazina mbinguni. Maana yake weka hazina mbinguni. Nafikiri maana yake mahala ambapo hakuna kutu, hakuna doza kuweza kuiharibu. Lakini ulimwenguni, yale yote yaliyo ya ulimwenguni ataharibika. Ninasema kama leo, hata leo nikaondoka, hakuna chochote napeleka, nimekuja mikono ikiwa tupu, nitarudia na mikono tupu. Na wewe ni hivyo hivyo, natenda mema, ungali na uwezo. Hayo mashamba si yako, hayo mavuno si yako. Maana Mungu asipokupa kibali huwezi kukala hata mvuno moja, na umepanda. Haleluya! Unaweza ni wangapi unapokea mshahara, unaacha kusaidia, lakini wakati haujatoa hata shilingi moja, inafanyaje? Mwenye nyumba anakuja kukuchukua, anakuja kukuchukua. Na ndio maana mtoto wa Mungu, tengeneza maisha yako ngali hai. Kubali kutenda mema, kubali kujitoa kwa ajili ya wengine, kubali kutenga muda maalum wa kuomba, kubali kujinyenyekesha, kubali kuwa huruma, kubali kuonekana ufai. Tumusifu Yesu Kristo, ili Mungu ainuliwe, ili Mungu ainuliwe. Maana mimi na wewe ni wasafiri, ni wasafiri. Ndio maana tunasikia kwamba neno la Mungu linaendelea kutuambia kwamba basi kila mtu aliye na tumaini hili katika Kristo hujiweka safi kama vile Kristo alivyo safi kabisa. Kama unatumaini kwamba Yesu atakapotokea utafanana naye, kama Yesu ninatumaini kama leo akiija nitamuona uso kwa uso, nitamuona, nitaona aliyonikufia msalabani, aliyekubali kuchukua uovu wangu. Lazima nijiweke safi. Na ndio maana kila mara ninasema tafakari juu ya mwisho wako, ni tafakari juu ya mwisho wangu. Mwisho wangu utakuwaje? Utaogopa dhambi, utatenda mema, utaelewa kwamba hayo mambo sio ya kwako. Jifunze kwa wengine, tunajionea na macho wengine, angao wanakuwa na tamani waishe, tunaona kwamba unasikia kwamba wameondoka, wameondoka. Hiyo ni mfano na si ni kielezo tuweze kujua kwamba tuko safarini, tuko ugeneni. Wewe ambaye ungali katika hali ya ulimwengu, ninakuita siku ya leo. Wewe ungali unakimbia na ulimwenguni, ungali unakimbia, ungali unaishi katika maisha ya uongo, maisha ya wizi, maisha ya jaruzi, kiburi, maisha ya uzinzi, usharati, ungali unajificha, ungali unajiuza. Yesu anakuhitaji. Yesu anakuhitaji ubadilishe maisha yako, anahitaji atengeneze maisha yako, anahitaji kuingia ndani yako, anahitaji kukusaidia. Umechoka baba, umechoka mama, umechoka. Maana yake kila mara ninasema, wakati unapopata magonjwa kimwili hicho, hautaweza kutenda uzinzi, hautaweza kufanya usharati. Midomo itapopata magonjwa, hautaweza kusema uongo, hautaweza kusema uongo, hautaweza kuona kama una akili kuzidi wengine. Kubali, tukubali kutengeneza maisha yetu, tukubali Yesu ingie ndani yetu, tukubali kusamehe, tukubali kujitoa kwa ajili ya wengine, tukubali kuvaa moyo wa huruma, tukubali kuvaa moyo wa upendo, tukubali kuvaa moyo wa sala. Na katika mwezi huyo wa 12 tuwe na uhuruma, tuwafikirie wengine wenzetu, tufikirie hao ambao wanateseka. Kuna wengi wanateseka, kuna virema, kuna walemavu, kuna ambao hawana miguu, kuna ambao hawana mikono, hawana chochote, lakini tunaona ni kawaida. Hakuna huruma, hakuna kutoa machozi, hakuna kutafakari. Maana Yesu alitoa machozi kwa ajili yetu, alikubali kujiachilia, akatoa uhai wake, akakubali, nimekubali, nimeenda kushuka kuwakomboa. Alikubali kupigiliwa mijeledi msalabani, Alichomwa chomwa, akapigwa kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe tupone. Leo tuko tunafanya nini? Unavyoishi maisha ya dhambi, ukiwa ungali ni kahaba, ni mshirikina, ni mwizi, ni mwenye kusegenya, jarusi, kiburi naishi ndani yako, unabaki unakula rushwa, maana yako unaenda kumuumiza Kristo. Ungali unamchoma mkuki wa rubavuni, ungali unamuinua msalabani tena, maana amekubali, ameinuliwa msalabani. Katika kitamaduni ya Wayahudi, anayoinuliwa msalabani alikuwa amelaaniwa. Ni kama mtu ambaye amelaaniwa kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe. Leo tufanye nini ili tuweze kumfurahisha Yesu, ili atakapokuja akute kwamba tumempendeza, tumemfurahisha, ili tuende pamoja naye, ili tushirikiane naye, tusifu pamoja na malaika na maserafi. Ninakutakia mtoto wa Mungu, endelea kutafakari neno hili. Naomba Roho Mtakatifu akusaidie ili uchukue mwamuzo wa kukubali kubadilika, wakubali kuanza kutengeneza maisha yako na kujitoa kwa ajili ya wengine, kujitoa bila faida ili wengine bora kwa ajili ya faida ya wengine, ili Mungu apokee utukufu na heshima. Ewe Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, Roho mwaminifu na mwalimu, ninakusihi kwa ajili ya neno la leo. Basi msikilizaji wangu weze kumfungua tena, imutie nguvu tena, imupe kumupenda Mungu zaidi, imupe kuonea huruma wengine, imupe kuwa na kuvaa moyo wa huruma, kuvaa moyo wa upendo, kuvaa moyo wa sala, kuvaa moyo wa kuogopa dhambi, moyo wa hofu, maana hofu ya dhambi. Asante Roho Mtakatifu, ninaamini tena ukamilisha ndani ya msikilizaji wangu. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu toka pande ine za dunia. Basi tunaenda mbele za Mwenyezi Mungu na kumwambia hatuna mwingine. Tunaenda kumwambia siku ya leo basi kwamba tumekubali. Tumekubali. Kama umekubali kutengeneza maisha yako, umekubali Kristo atawale maisha yako, umekubali kubadilika, umekubali kujitoa kwa ajili ya wengine, basi wewe ukamwambie wewe mwenyewe Yesu, mwambie, mwelezee unapokwenda kubadilika, mwelezee kuanzia leo nimekatara kabisa usharati, nimechoka na maisha ya usharati, nimechoka na maisha ya wizi, nimechoka na maisha ya kusegenya wengine, ya majivuno, ya jaruzi. Maana nimeona kwamba ni heri nimtukuze, nimtegemee Mwenyezi Mungu. Maana nimetambua kwamba mimi ni msafiri, mimi sio kitu chochote, maana mimi niko na safiri, na hapa duniani sina makao ya kudumu. Sina makao ya kudumu. Na Mungu ataenda kutenda makubwa ndani yako, na Mungu atakuumbia moyo mpya, atakupa roho mpya. Na wale walio wagonjwa basi weka mikono mahali pale unapoumia. Ninaenda kuomba siku ya leo kwa ajili ya watu ambao wanapata ajali. Leo umepata ajali, ndugu yake amepata ajali, na mwingine katika familia yako amekufa kwa ajili ya ajali, na kuna kadhalika. Inawezekana wamekuwa watu watano, wanne, au wamekuwa watu wawili wanakufa kwa ajili ya ajali. Tunaenda kuongoa ile pepo, ile laana, tunaenda kufunga ili mwambie Mungu kusema kwamba wakati wetu umefika wa kutawaliwa katika familia yetu. Hakuna atakapokufa tena kwa ajili ya ajali. Mwambie Mwenyezi Mungu, wende ukamshitaki Ibilisi, nimechoka. Aliyowameza amewameza. Wengine umesikia unapigiwa simu ni amekufa na gari tena, mwingine amekuwa na safiri amegongwa, umepata. Mwingine akanatembea na baskeli ameanguka tena na amefariki. Leo ninaenda kuombea, leo naenda kuombea kwa wale ambao wana shida hiyo, na ninaombea na wanaosumbuliwa na ndoto. Mara nyingi unaona unakimbizwa, unaona unakimbizwa na umbwa, unakimbizwa na ng'ombe, unaona watu wanaokimbiza, unaona unarota ndoto huku unatenda matendo ya ndoa, huku unatenda matendo ya uzinzi, huku unafanya uzinzi na watu sio wafahamu, na hauna mume, na huna mume au mume hauko hapo. Hiyo shetani, hiyo pepo leo ikaende kuondolewa ndani yako. Na tunaombea wale wagonjwa wote basi kwa ujumla. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tazama, ninasema asante kwa ajili ya neno lako. Ni kweli Baba, umekuja kutupa faraja kwamba tuna uhakika, hatujajua kwamba tutakavyokuwa, lakini tuna uhakika kwamba utakapotokea tutafanana na wewe, maana tutakuona uso kwa uso. Na ndio maana Baba, kila mara basi tunakubali kukubali kuwa na hofu ya wewe na kubali kunyenyekea chini ya msalaba wako. Na ndio maana ninaukabidhi watoto wako wa kiume na kike ambao siku ya leo wamesikia ujumbe huu, wamekubali kubadilika, wamekubali kuanza kuvaa moyo wa huruma, wamekubali kuanza kuvaa moyo wa upendo, wamekubali kuvaa moyo wa sala, wamekubali kuvaa moyo wa unyenyekevu. Bwana, ukawaombea moyo mpya, ule moyo uliokuwa wa majivuno, ule moyo uliokuwa na kiburi, ule moyo uliokuwa na uongo, ule moyo uliokuwa na ukula rushwa, Baba ukaenda kuongoa moyo wa usharati, moyo wa wizi, moyo wa kumwaga damu, moyo wa ubaguzi wa kabila, ubaguzi wa mkoa, ukawende kuongolewa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Basi ninasema Yesu, tembea, tembea watoto wako, tembea mtoto wako wa kiume na kike ambaye ameweka mkono wake kifuani akiomba Bwana ukaongoe, ukatoe moyo wa usharati, wa uzinzi, wa tamaa, moyo wa uongo, wa majivuno, wa jaruzi, wa kiburi, Baba wa wivu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ulisema kwamba kila mmea ambaye Baba wa mbinguni hajaupanda basi utaongolewa, na muda na saa hii unaenda kuongolewa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ramasakarika kaka koko rimasaka rikasaka kasakoro tanto tanto, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninaongoa ndani ya wewe mama ambaye ameshika ndani kifuani, ambaye amekubali kusema leo nimeukatala uongo, nimekatala tamaa, nimekatala uzinzi, nimekubali kufanya Yesu, nimekubali kwanza kutengeneza maisha yangu, maana nimeelewa kwamba mwenye nyumba takuja bila kujua, wakati sitegemeye, lakini nimekubali kumpa Yesu. Yesu pangelea endelea kuangamiza, ondoa kila jiwe ambaye ni moyo uliokuwa kama jiwe, moyo wa uasi ukaondoe tena, enda ukanyaga kukuteketeza shetani akasikia muda na saa hii, towesha baba basa papa tata baba baba ta tata tata, endelea kuongoa kwa jina la Yesu. Yesu anatengeneza moyo wako. Yesu anatengeneza moyo wako. Haijalishi unatoa machozi, haijalishi unalia, unajalishi unasikia moto ndani ya moyo wako, endelea kuomba Yesu, maana anatengeneza, anatengeneza katika muda na saa hii, anatengeneza moyo wako, anatengeneza upya, anapanda moyo mpya, anapanda moyo mpya. Bwana Yesu, panda moyo mpya. Ulisema nitawanyunyuzia maji, nyunyuzia basi, ukawape moyo mpya, uwape moyo wa utii, uwape moyo wa unyenyekevu, uwape moyo wa upendo, moyo wa huruma, moyo wa kupenda sala, moyo wa maombi. Endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana Yesu, achilie basi wapokee, achilia basi wapokee, achilia basi wapokee, achilia Baba, wewe ni Adonai, wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu, wewe ni Eshidai. Achilia watoto wako wapokee moyo mpya kwa jina la Yesu Kristo. Ramamamasaka, ramamamasaka, pokea kwa jina la Yesu. Pokea moyo mpya, pokea moyo mpya, pokea kwa jina la Yesu. Pokea moyo wa furaha, pokea moyo wa utii, pokea moyo wa upendo, pokea moyo wa unyenyekevu, moyo wa huruma, moyo wa sala kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Bwana Yesu, ninawaleta tena watoto wako ambaye wanasumbuliwa na ndoto. Wanapokwenda kulala wanaona ndoto zinawasumbua, hawalale. Wengi wanaona kwamba wako nafanya matendo ya ndoa na hawana wanaume, wanaume hawako karibu, au wanafanya uzinzi na watu wasiowajua na mapepo katika ndoto. Lakini katika siku ya leo wengine wanakimbizwa na ng'ombe na umbwa, wanahangaika sana wanapolala. Yesu, naomba uende kuangamiza haya mapepo, haya majini yanayowasumbua, ndoto za majini katika muda na saa hii naenda kuongoa. Ninasema katika jina la Yesu Kristo Nazareti, juu ya mtoto huyo ambaye kunateseka, anaona pepo inamfanyisha pepo kahaba, inamfanyisha uzinzi, Na yambie katika muda na saa hii kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, usimuzuru tena. Ritata toto tata toto ritata toto ritata toto, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti ninaamuru shetani ukasikie na simuzuru tena kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu. Na yule ambaye anahangaika tena, naona ndoto umbwa, wanaona wanyama wanawakimbiza, ninaachia damu ya Yesu, ninaachia damu ya Yesu juu yake, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kawafunike. Nateketeza, naondoa kabisa Ibilisi na mshitaki mbele ya Yesu, mbele ya msalaba wa Yesu. Ninakushitaki Ibilisi, kasikie, usiwazuru tena, usiwazuru tena kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninaachilia amani, naachilia upendo, walale kwa amani, walale kwa furaha, waone ndoto zako Mwenyezi Mungu. Asante Bwana Yesu. Na ukaiza wote watoto wako waliowaumwa, ambao wameshika mahali ambapo wanaumia, wameshika mguu wake, ameshika tumbo lake, ameshika macho, ameshika meno, ameshika ruavuni mwake, mahali popote na usikia vitu vinatembea, maana ninaenda uteketea kwa damu ya Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu kaenda udondoka kila aina ya magonjwa, haijaisha ni presha, ni kansa, ni vidonda vya tumbo. Naachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu inaenda kudondoka, nateketeza magonjwa natoweka kwa damu ya Yesu, kwa rapata rapata koropa rapapa tanto tanto tanto, kwa damu ya Yesu. Tembea, nafuta ndani ya tumbo, nafuta ndani ya ruavoni, nafuta ndani ya mkono wako wa kulia, nafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu, juu ya mguu wako, juu ya ruavoni mwako, juu ya tumbo lako, magonjwa, madonda, ambao ni wana matatizo ya mishipa, matatizo ya damu, naachilia damu ya Yesu. Damu ya Yesu inatengeneza, mifupa inaungana, mishipa inaungana kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea uponyaji, pokea uponyaji. Kansa zinatoweka, kansa rapata, papa, tata, papa, tirimamata, preshe inapona, unarudia kuwa salama kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea mtoto wa Mungu, pokea mtoto wa Mungu, na kila ambacho umechaamini na unakipokea ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima ni vyako. Ninawaleta wengine ambao wameteswa na ajali, ambao familia zote zimekufa, wote ni ajali. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, kama ulivyosema katika siku ya leo, basi ninawaleta watoto wako ambao ni machozi tu. Familia wawili wamekufa kwa ajili ya ajali na watatu wameondoa kwa ajili ya ajali, au wameendelea ni ajali, ni ajali. Lakini muda na saa inaenda kumshitaki shetani juu ya familia hiyo. Naondoa rahani, naenda ukatika kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Tazama Yesu lisema, tazama mwanake atakapokulilia na ukuita utamtawala. Tazama mtoto wake na kulilia, amekatala kabisa, amekatala mauti ya ajali juu ya familia yao. Nami nimekatala kwa jina la Yesu. Ninatamka amani juu ya familia ya mtoto huyo. Bwana, naomba kabisa mahali ambapo uweke mlinzi, uweke mlinzi ndani ya safari zao, wanapotembea malaika kuwe pamoja nao, wanapokuwa ndani ya gari, wanapokuwa ndani ya treni, wanapotembea na baskeli, wanapokanyaga wakienda na miguu, na damu ya Yesu wafunike, na damu ya Yesu wafunike. Naondoa mkataba wa shetani na ibilisi, ambaye mkataba uliokuwepo kati ya watu, na ndio maana ikakuwa ya hali ya kufa kila mara ni kwa ajili ya ajali. Familia imeenda kuishi kwa ajili ya ajali. Leo tunakatara kwa damu ya Yesu. Toa matakata Roma matakataka, ninakatara kwa jina la Yesu, ninakatara kwa ajili ya familia hiyo. Ninatamka ushindi, natamka amani, natamka ushindi. Bwana, achilia upendo, achilia maisha marefu, uepushe na ajali tena, uepushe na mauti ya ajali kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Malaika wako azidi kuwaongoza, akikuwa pamoja nao watakuwa salama. Asante Bwana Yesu kwa ulinzi ambao umeweka juu ya mtoto wako ambaye kulilia kwa ajili ya familia yake, ambaye imekuwa wote wanaangamia kwa ajili ya ajali. Utukufu na heshima ikurudilie ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante, shukrani zote ni zako bila kupunguza, nami niko chini ya miguu yako. Nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mtoto wa Mungu, nikutakie kila heri. Naamini kwamba Mungu ni mwaminifu.
Basi enda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Usikate tamaa. Uendelee kuomba bila kukata tamaa. Mungu atakujibu. Wanahitaji ushauri, basi kwa masaa 24 unaweza kutuma namba yako. Unaweza kutuma message kwa namba yangu au kwa namba ambapo nimekwambia, kwa namba ya mtumishi Aniset, au kwenda kutuma message kwa mtumishi Jesca Joseph au Patrick au Rafaeli, au unaweza kutuma message kwangu kwa masaa 24. Mtoto wa Mungu unaohitaji msaada wa maombi, basi tuko tayari kuweza kukusaidia kama vile Mungu atakapoweza kutuwezesha. Ubarikiwe sana. Mungu anaupenda. Ubarikiwe unapotoka, ubarikiwe unapokwenda, ubarikiwe na uzao wa tumbo lako, ubarikiwe kwa kila jambo unalolifanya, ubarikiwe na Mwenyezi Mungu, ubarikiwe sana. Lakini mimi na wewe tukumbuke kwamba ni wasafiri, na tukumbuke siku ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi. Amina. Kwa heri, tutazidi wakati Mungu akinipa kibali kabisa. Ujumbe huu watoto wengine wabarikiwe. Amen.